Asante. Kwa majina naitwa Sande Dogatias, ni mkurugenzi wa halmashauri ya Ludewa. Leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 nimefika hapa katika saiti ya ujenzi wa shule yetu mpya ya Amali hapa Ulayasi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alitenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu mpya ya Amali fedha shilingi bilioni 3. Na kwa awamu ya kwanza tumepokea fedha bilioni 1.6, kwa maana bilioni 1 na milioni 600. Sisi kama halmashauri tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona inafaa na kutupatia fedha hii kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu mpya ya Amali ambayo imejengwa katika kata ya Mlangali, halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Na baada ya kupokea hizi fedha, sisi kama wilaya tulijipanga kwa kuanza kuunda zile kamati za usimamizi, lakini pia kuwashirikisha wananchi kwa maana ngazi ya jamii, kata na vijiji juu ya uwepo wa ujenzi wa hii shule. Hapa ni eneo la shule ya sekondari Ulayasi ambayo ni shule mama, ambapo wananchi walijitokeza pamoja na serikali kuhakikisha tunafanya usafi wa site, kusafisha eneo letu hili la shule tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na baada ya hapo tulianza ujenzi, na fedha tulizozipokea kwa awamu ya kwanza shilingi bilioni 1 na milioni 600 ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8 kama ambavyo mnaona, ujenzi wa maabara 2, tunayo karakana zetu 2 kwa ajili ya uhunzi pamoja na masuala ya umeme na masuala ya electronic, lakini pia tutakuwa na mabweni 4, mabweni mawili kwa ajili ya watoto wa kike na mawili kwa ajili ya watoto wa kiume. Tutakuwa na matundu ya vyoo 11. Kwa hiyo hii ni package ya kwanza ambayo tumeanza nayo, na kama unavyoona ujenzi unaendelea vizuri, na mimi nimefika hapa leo kwa ajili ya kufanya ukaguzi kuona nini ambacho kinaendelea hapa, lakini pia kutatua changamoto ambazo zinapatikana site ili tuweze kupata ufumbuzi na ili majengo yetu yakamilike. Inapofika Januari wakati watoto wanafungua shule, basi shule yetu iwe imekamilika. Hapa katika shule yetu ujenzi tuliteua mwalimu ambaye atakayekuwepo muda wote, mwalimu msimamizi. Nadhani mtapata fursa pia atahojiwa naye atatoa maelezo yake. Tulimtoa shule ya sekondari Lugalawa mwalimu ambaye ni mahiri, ambaye tumemweka hapa muda wote kusimamia shughuli zote za ujenzi na mwisho wa siku kutupa taarifa sisi nini ambacho kinachoendelea. Lakini pia tuliteua mhandisi ambaye pia tumemwatacha hapa muda wote ambaye atasimamia, kwa sababu huu ni mradi mkubwa na atakuwa hapa muda wote kuhakikisha kwamba ujenzi unafuata standard, ujenzi unafuata ramani, ujenzi unafuata BOQ. Na sisi ngazi ya halmashauri tunao timu ya usimamizi wa miradi ambao tumekuwa tukipita, hata wiki mbili zilizopita tulipita kuona namna ya ujenzi ambavyo unaendelea. Na leo nimefika hapa mimi mwenyewe mkurugenzi kuendelea kufanya ufuatiliaji wa kuona kwamba ujenzi unakamilika kwa wakati na kwa viwango. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Twalibu Haji Kavenuke, ni mwalimu ambaye nimeteuliwa kwa ajili ya kusimamia kituo hiki ambacho kinakwenda kufanya ujenzi wa shule ya amali ya mkoa hapa Njombe. Kituo kipo maeneo ya Mlangali, kata ya Mlangali, kijiji cha Mlangali, ambapo tunafanya zoezi hili la ujenzi. Kimsingi tunamshukuru sana Rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya azimio hili kubwa kupitia kabineti yake ya maongozi na kuona inafaa sana kupata nafasi ya kutupatia shule ya mkoa hasa kwa Njombe, specifically kwenye wilaya yetu ya Ludewa. Hilo tunamshukuru sana. Lakini zaidi sana tunashukuru sana uongozi wa mkoa pamoja na wilaya yetu, tukipitia pia wakuu wa wilaya, mkoa, mkurugenzi mtendaji pamoja na kamati zao zote wameendelea kuratibu zoezi hili kwa uzuri kabisa. Na zaidi sana naweza nikasema kwamba katika hali ya ujenzi tunaendelea vizuri kulingana na malengo ya kiserikali. Kufikia tarehe 13 ya mwezi wa kwanza, maendeleo yake ni mazuri kama tunavyoona. Imekuwa package kubwa sana ambayo serikali imetupatia kwa shilingi za Kitanzania bilioni 1 na milioni 600, kosi haba kwa package ya kwanza kama mkurugenzi alivyosema. Lakini katika utekelezaji, majengo ambayo tunayaona sasa hapa nyuma yangu tayari tunaona katika madarasa yote manne, madarasa yote 8 tayari yamekwisha kufikia hatua ya upauaji, tuko kwenye hatua kabisa za kumalizia. Lakini tuna vyumba vyetu vya ICT, chumba cha tehama, lakini tuna chumba cha maktaba, bila kusahau jengo la utawala na maeneo mengine yote ambayo yanakwenda kutosheleza taasisi iweze kuendelea. Tunaona mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo lengo langu na rai yangu ni kusema kwamba tunaishukuru sana serikali. Zaidi sana tuendelee kushikamana na sisi kama tuko kwa eneo la kusimamizi, tutakwenda kutekeleza kazi hii kwa umahiri kabisa na kwa umakini mkubwa, ili tuweze kuona ya kwamba lengo linafikiwa. Kuletewa shule ya mkoa ni heshima kwa wilaya, ni heshima pia kwa kata, Ni heshima kwa kila mmoja na pia kwa taifa, kwa sababu tunaamini watatokea hapa viongozi wakubwa watakaokuwa na umahiri mkubwa sana, aidha katika nyadhifa mbalimbali, lakini kutakuwa kuna mafundi mbalimbali ambao watakuwa wanatokea hapa wakiwa na umilisi wa kila kitu katika idara mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini taifa litakwenda kupata watu wazuri, wataalamu wazuri kupitia kituo chetu hiki pendwa, na hatimaye tutakuja kupata maendeleo makubwa, kwa sababu watapatikana mainjinia, watapatikana watu ambao wana uelewa mkubwa sana kwenye masuala ya amali na teknolojia mbalimbali katika sekta mbalimbali. Hivyo tunashukuru sana serikali, lakini bado tunaendelea kuitilia nia katika kusimamia hii taasisi mpya, na tunaamini kufika Januari tunakwenda kuitimiliza. Hatutamwangusha mama, lazima jambo litimie, na hili ni jambo lake tena, na tunaamini atakwenda kuendelea kutupatia. Tukifanikisha hili, miradi mikubwa mama tunaiomba endelee kuja. Tuko tayari wasimamizi na watekelezaji kama watendaji kwenda kuifanya kazi kwa uzuri.
Asante. Kwa majina naitwa Humudi Busiri, ni mhandisi kutoka ofisi ya mkurugenzi ambaye nimeteuliwa kusimamia ujenzi wa mradi wa Amali, shule mpya ya Amali inayojengwa hapa Ulayasi, kata ya Mlangali, halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa kuangalia maendeleo ya ujenzi wetu, ujenzi wa shule yetu kuwa unafuata viwango vinavyotakiwa na standards zinazotakiwa na mchoro kama wizara ilivyotuelekeza. Tunashukuru kutoka kwenye serikali ya Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupata bahati hii kubwa ya kutekeleza mradi huu katika wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Tunashukuru sana.
Nchi yangu ni uhai wangu, zawadi ya pekee